Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufikia mwaka 2024 tukiwa na afya njema. Nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika katika maadhimisho haya ya kilele cha siku ya sheria ambayo ni ishara ya kwanza kwa mwaka mpya wa shughuli za mahakama nchini. Nitumie pia fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa viongozi wa serikali, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mahakama ya Tanzania kwa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa utoaji wa haki jinai. Kwa dhati kabisa nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa kushughulikia changamoto mbalimbali za mfumo wa utoaji wa haki jinai kwa kuzingatia misingi ya demokrasia, utawala wa sheria na misingi ya utawala bora. Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya yamehudhuriwa na wadau mbalimbali wa haki jinai wakiongozwa na kauli mbiu inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kauli mbiu hii inatanabaisha dhana ya haki kama nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na ikiweka mkazo zaidi katika umuhimu wa ushirikiano baina ya wadau wa haki jinai katika maboresho ya mfumo wa haki jinai uliopo. Mheshimiwa Rais, tunatambua jinsi ulivyo mstari wa mbele kuhakikisha changamoto mbalimbali zinazoukabili mfumo wa haki jinai zinapungua au kuondolewa kabisa. Kama inavyokumbukwa, mnamo tarehe 31 Januari mwaka 2023 ulizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ambapo tume hiyo pamoja na mambo mengine ilipewa jukumu la kutafuta kiini cha changamoto zinazoathiri haki jinai nchini na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuondoa changamoto katika mnyororo mzima wa mfumo wa haki jinai nchini zinazosababisha wananchi wengi kutokupata haki zao kwa wakati. Pia Mheshimiwa Rais, ulielekeza tume hiyo ifanye mabadiliko mbalimbali ikiwemo kuangalia fikra za kiutendaji, mahusiano kati ya taasisi za kijinai na raia, na kuzitaka taasisi za kijinai kuendelea na kusimamia haki jinai kwa kuzingatia misingi ya sheria, weledi, usawa, uadilifu pamoja na mila na desturi zetu. Tume hiyo, Mheshimiwa Rais, ilifanya kazi yake na ilikabidhi taarifa yake kwako Mheshimiwa Rais tarehe 15 Julai mwaka 2023. Na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais, siku hiyo hiyo ulitoa maelekezo kwamba taarifa ya tume hiyo ihabarishwe kwa Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu baada ya kutoa maelekezo ya taarifa hiyo ihabarishwe kwa Watanzania, idara ya habari Ikulu, TBC pamoja na wajumbe wa tume hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Chande walifika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kujaribu kuongelea maudhui, maelekezo yalivyokuwa, uchunguzi pamoja na mapendekezo ambayo uliyakubali na kuwa uamuzi wa Rais. Mheshimiwa Rais, nampongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania kwa ushiriki wake toshelevu kwenye tume ya Mheshimiwa Jaji Chande na kwa kuchukua hatua madhubuti ya kuisoma taarifa hiyo na mapendekezo yake na kuelekeza utekelezaji mara moja wa mapendekezo yaliyo ndani ya uwezo wa Mahakama ya Tanzania, hasa yale ambayo hayahitaji mabadiliko ya sheria au rasilimali za ziada. Aidha, kitendo cha utayari usio na ushaka wa mahakama kuendelea kushirikiana kwa karibu na kamati yako uliounda tena kushughulikiana kuweka mkakati ya utekelezaji wa maamuzi yaliyotokana na mapendekezo hayo ni kitu ambacho kinaifanya mahakama kuwa mdau mkubwa aliye mbele na wengine wanastahili kuiga. Kwa muktadha huo, haishangazi sasa mahakama imeamua kuchochea kasi ya utekelezaji wa mapendekezo ulioyaridhia kupitia kauli mbiu inayotukumbusha wadau wote wa haki jinai kujitathmini na kuchukua hatua za haraka kushirikiana na kamati yako ili kuweka mikakati kabambe ya utekelezaji wa yale yote yaliyokwisha kukubalika. Mheshimiwa Rais, jitihada na mikakati uliyoianzisha ambazo mahakama leo inazipatia uzito wa kutosha katika maboresho ya mfumo wa haki jinai zinaendana na changamoto nyingi na zinafanana na changamoto nyingi ambazo pia zimetokea hata katika mataifa yaliyoendelea na mengine yenye uchumi wa kati kama ilivyo Tanzania. India ni mojawapo ya nchi iliyokumbana na changamoto ambazo Tanzania tumepitia na kuona umuhimu na uhitaji wa wadau wa haki jinai kushirikiana. Mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 2021, Jaji mstaafu Ved Prakash Sharma wa Mahakama Kuu ya Delhi India, nchini India, katika wasilisho lake kwenye semina ya kitaifa ya stadi za uongozi kwa viongozi wakuu wa wilaya na majaji, pamoja na mambo mengine alieleza yafuatayo. Kwa lugha ya Kiingereza nimenukuu kidogo tu. The old saying is, no man is an island because almost every project involves other people or agents. Justice delivery system being no exception. We should try our best to integrate the efforts and energies of various stakeholders who have different mandates, but the common goal is dispensation of justice through determination of truth. It is high time to acknowledge this reality and to proceed accordingly. Mwisho wa nukuu. Kwa tafasiri sio rasmi kwa lugha ya Kiswahili, methali ya kale inasema hakuna binadamu anayeweza kuishi kama kisiwa, kwa sababu karibu kila jambo au mradi unahusisha mtu au taasisi nyingine. Mfumo wa utoaji haki nao hauko tofauti. Tunapaswa kujitahidi kwa kila hali kuunganisha jitihada na nguvu za wadau mbalimbali wenye dhamana ya utekelezaji kutekeleza majukumu tofauti tofauti ya utoaji haki kwa njia ya ukweli. Ni muda mwafaka kukubali ukweli huu na kusonga mbele ipasavyo. Kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano yamewekwa chini ya Mahakama ya Tanzania. Hata hivyo, mahakama pekee haiwezi kufanikisha jukumu hilo bila kushirikisha wadau wengine wakiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Chama cha Wanasheria Tanganyika, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, TAKUKURU, TRA na wengineo. Kwa muktadha huo, nukuu niliyoirejea hapo juu ina aksi maudhui ya kauli mbiu ya mwaka huu, kwani wadau wa haki katika sekta ya umma na sekta binafsi wana nafasi kubwa na umuhimu katika kusaidia mahakama kutekeleza jukumu lake la utoaji haki ambayo ni nguzo muhimu kwa ustawi wa taifa letu. Utoaji haki utafanikiwa iwapo wadau wote wa mahakama watashirikiana. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu inatutaka wadau wote wa haki kuonesha namna tunavyoweza kushiriki katika maboresho ya haki jinai kwa mujibu wa majukumu tuliyopewa. Kwa uzoefu na ufahamu wangu, hakuna binadamu asiyeguswa kwa njia moja au nyingine na haki jinai. Hivyo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mdau muhimu wa haki jinai itaendelea kutekeleza wajibu wake kwa kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kisheria, pia kutekeleza jukumu la uandishi wa sheria na kanuni zinazohusiana na haki jinai kwa kushirikiana na wadau wengine, pia kuwasimamia vema wanasheria wanaofanya kazi katika sekta ya umma, pia kuzifanyia kazi kwa umahiri zaidi taarifa za utendaji kutoka Ofisi za Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Kabidhi Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria pamoja na RITA ambao hutoa taarifa zao, Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Naipongeza sana tume ya Mheshimiwa Jaji Chande ambao Mheshimiwa Rais ni kushukuru kunifanya mimi kuwa sehemu ya tume hiyo na hata sasa kuwa kwenye ile kamati ya kutengeneza mikakati ya utekelezaji kwa kazi waliofanya. Aidha, nakupongeza sana we Mheshimiwa Rais kuiteua tume hiyo kuwa kamati, na kwa sasa kamati hiyo Mheshimiwa Rais inaendelea kukutana na madau yote yaliyoguswa kwenye mapendekezo ambayo tayari ulikwisha kuyatolea maamuzi ya utekelezaji kwamba yatengenezwe sasa mikakati. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa maeneo yaliyopendekezwa kufanyiwa maboresho na tume ambayo umeielekeza kamati kushirikiana na wadau kuyatengenezea mikakati ya utekelezaji ni kuimarisha ulinzi wa mashahidi, kuondoa mamlaka ya ukamataji wa ovyo wananchi, kupitia upya makosa ya uhujumu uchumi na utaratibu wa kutoa dhamana, kuweka ukomo wa muda wa upelelezi, kurekebisha tafasiri ya makosa tangulizi ya kosa la utakatishaji fedha haramu na kupitia upya adhabu ya kifo kwa kuiwekea masharti mapya ya utekelezaji ili isiwe adhabu pekee mbele ya mahakama. Sheria na kanuni nyingine zinazofanyiwa kazi ni pamoja na sheria ya tawala za mikoa, sheria ya serikali za mitaa, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ya kanuni ya adhabu, sheria ya ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi, sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, sheria ya usimamizi wa usalama barabarani, kanuni za kudumu za jeshi la magereza za mwaka 2023, na pia kanuni za jeshi usu la uhifadhi wa wanyamapori. Aidha, sheria mpya ambazo zinapaswa kuandikwa ni pamoja na sheria ni sheria ya mahususi kwa ajili ya dhamana itakayoainisha mfumo, mamlaka na utaratibu wote wa dhamana na sheria inayohusu kusimamia upelelezi binafsi. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, kwa kuzielekeza mamlaka zote kutoa ushirikiano wa kutosha kwa kamati hiyo. Hivyo, kwa kuwa kauli mbiu inayowasilishwa kwetu na mahakama mwaka huu inatekelezeka na kutoa fursa ya kila taasisi kujitathmini au kufanyiwa tathmini na kamati yako uliyoiunda au pamoja na wadau wenyewe kwa wenyewe. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatoa rai kwa kila taasisi kukwepa ile aibu ya kuangukia kwenye kundi la taasisi zitakazobainika kukwamisha mnyororo wa maboresho ya haki jinai. Mheshimiwa Rais, mambo mengine ambayo huwa yanashangaza ni watu kutokujua kwamba mapendekezo ya tume zako yakishapokelewa na ukaelekeza utekelezaji, tayari ni maelekezo yako. Kwa hiyo kazi kubwa aliyofanya Katibu Mkuu Kiongozi ni kuwakumbusha watendaji ndani ya serikali kutokupoteza muda kurudia tena majadiliano ya mambo ambayo yamekwisha fanyiwa utafiti, kutoa mapendekezo na kufanyiwa maamuzi na ofisi yako na maelekezo. Katika kutekeleza majukumu yetu kwa sasa, ofisi yangu Mheshimiwa Rais inaendelea kupokea na iko tayari kuendelea kupokea kazi zote zitakazoletwa na wadau wengine kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba. Mheshimiwa Rais, ofisi yangu kama mshauri mkuu wa serikali natambua umuhimu wa kuwa na mfumo wa sheria nchini, kwa mfumo wa sheria nchini unaokidhi mahitaji ya jamii kwa kujiletea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na teknolojia. Dhamira ofisi yangu ni kuiwezesha serikali inayoandaa miswada na bunge linalotunga sheria kutekeleza majukumu yake vyema ili kuwezesha nchi kuwa na sheria zitakazoboresha mfumo wa haki jinai. Waandishi wa sheria wataendelea kufanya kazi bila kuchoka ili kutimiza malengo yetu ya kutoa matoleo ya sheria zilizofanyiwa urekebu na ambazo zinaendelea kufanyiwa ufasiri kwa lugha ya Kiswahili na kwenda Kiingereza na Kiingereza kwenda Kiswahili. Mpaka sasa kati ya sheria 446 kuu 256 zimekwisha kutafasiriwa kuja kwa zilizoandikwa Kiingereza kuja lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, katika utathmini ushiriki wa mawakili wa serikali, ofisi yangu kwa kushirikiana na mamlaka za ajira waliko mawakili wa serikali ambao wote walio kwenye huduma ya umma ni 3366 kufikia tarehe 26 mwezi wa kwanza 2024, tunakusudia kutumia vyema mfumo wa OGMIS, yani Office of the Attorney General Management of Information System, pamoja na ule mfumo wa Public Employees Management of Information System PEPMIS, kupima utendaji kazi wa kila wakili. Kazi hii itatekelezwa na dawati maalum lenye dhamana ya kusimamia usajili wa mawakili, Kwenye daftari la usajili wa mawakili wa serikali ambalo pia linahusika na kutathmini utendaji wao pamoja na mifumo wezeshi. Rai yangu kwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika ambaye ni rais wangu pia na mimi ni wakili namba 1, ni kuiomba TLS nao kuwa na mfumo wa kupima utendaji wa kila wakili na kuweka wazi matokeo kama PEPMIS, mfumo wa serikali ambavyo unakusudia kufanya. Tutaongeza ufanisi wa utendaji wa kazi na kuitendea haki kauli mbiu hii iliyowasilishwa na mahakama kwa kuwajengea uwezo na kuwapatia stadi za kazi mawakili wa serikali, ili kundi hili lenye mawakili 3666 ambao kati yao 111 wapo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, 128 ofisi ya wakili mkuu wa serikali, 307 wako TAMISEMI, 661 wapo ofisi ya taifa ya mashtaka na 2159 wako maeneo mengine kwenye sekta za serikali. Washiriki ipasavyo kuendesha mashauri mbele ya vyombo vya maamuzi na kutekeleza majukumu mengine ya kisheria na kuhakikisha kwa namna moja au nyingine yanachangia kuboresha haki jinai na kuchochea ustawi wa taifa letu. Mpango huu utawawezesha mawakili kukua, kubobea na kufikia ndoto zao katika utumishi wa umma na maeneo mtambuka ndani na nje ya nchi, ikiwepo kufanya kazi za kisheria kwa taasisi za kimataifa. Hili ni eneo ambalo vile vile timu yangu ya serikali ya sheria, yani Government Legal Team, itaendelea kulifanyia tathmini kila itakapokutana kwenye vikao vyake. Mheshimiwa Rais, tunapoadhimisha kilele cha siku ya sheria nchini, tunawakumbusha pia viongozi wetu kuzingatia miongozo ambayo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imekwisha kuitoa kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine kama nyenzo za kuwasaidia kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ambao mara nyingi malalamiko yao huyapeleka kwenye ofisi hizo. Malalamiko hayo ambayo ilikuwa ikipelekwa na wananchi mengi yalikuwa yanahusiana na haki zao zikiwemo hizi za kijinai, kukiukwa kwa haki zao na kuwekwa mahabusu kinyume cha sheria, kukamatwa bila kufuata taratibu za kisheria, utoaji wa adhabu papo kwa papo kama vile viboko kutoka kwa viongozi wa serikali, kuzuia ama kuingilia utekelezaji wa tuzo na amri za mahakama pindi mahakama inapokuwa imetoa hukumu na kufanya utekelezaji huo kupitia madalali wa mahakama. Mheshimiwa Rais, imechukua muda mrefu kwa baadhi ya viongozi kuwaona wale madalali wakifikiri ni madalali wa sekta binafsi bila kujua kwamba wale ni maafisa wa mahakama, kwa sababu wanapatikana kwa kuteuliwa na mahakama kufanya kazi za mahakama na kurejesha taarifa zao mahakamani. Milango ya ofisi yangu itaendelea kuwa wazi kwa viongozi na wadau na wananchi kuhakikisha haki inapatikana kwa ustawi wa taifa letu. Wito wangu kwamba kabla ya kukiuka sheria na misingi ya utawala bora, viongozi na wadau wote ninawasihi sana wajaribu sana kutumia. Mheshimiwa, ulipozindua ule mfumo wa OGMIS tarehe 29 Septemba 2022, tulijaribu na tulieleza jinsi ambavyo mfumo huo unatoa fursa sasa mwananchi yote kuzipata zile sheria, kupakia na kupakua sheria, lakini pia kuwapata wanasheria wote wa serikali, pia kupata msaada kupitia help desk, simu ya huduma kwa umma, toll free number, lakini pia kwa tovuti nyingi kuanzia ile ya Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na mahakamani, kuna web page ambazo zinaruhusu wananchi na yeyote ambaye ana jambo limemtatiza kuingia na kutoa mrejesho na kuomba uongozi. Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, tutaendelea kufanya kazi pamoja na taasisi zingine, hasa kuona tunaunganisha mifumo yetu ya kielektroniki na kuhakikisha kwamba wote tunakwenda kwa kasi moja. Mheshimiwa Rais, napenda kwa dhati kumshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kuishirikisha kikamilifu ofisi yangu na wadau wengine kutoa huduma kwenye matukio ya mahakama. Mheshimiwa Rais, tarehe 30 nilikuwa nimepangiwa kuwa afisa wa kutembelea mabanda, na kati ya vitu mimi napenda utafiti. Kati ya vitu nilivyoshangaa, mambo niliyoyasikia miaka labda 15 nyuma, bado hayo hayo wananchi wanalalamikia. Nikifuatilia ziara ya yule katibu wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi, Naona wananchi bado wanajisomba kwake kama mafuriko. Na hivyo hivyo ukifuatilia nyumba za ibada, wananchi wanajisomba vile vile huko. Kwa hiyo sasa hii Mheshimiwa Rais tunaichukulia kama changamoto. Pamoja na kusoma kwetu, pamoja na kupata nyenzo na maboresho tunaendelea nayo, tujue wananchi watahitaji vile vile kupata kile wanachokikusudia kukipata. Kwa minajili hii, Mheshimiwa Rais, wewe ndio mlezi wa ofisi yangu na taasisi za kiserikali. Tumekusudia labda tuanzishe vile vile kuwa na vituo vya huduma wezeshi masaa 24. Inapowezekana kile kituo, yeyote aliyekosa huduma mahara afike kwenye hicho kituo na kuelekezwa taratibu za kuchukua. Kwa sisi tutaanzia hapa Dodoma, nafikiri tutaomba usaidizi wa kibajeti ikiwezekana mwaka huu unaokuja wa fedha, kituo hicho cha kwanza jumuishi. Mtu ambaye kafungiwa mlango labda sehemu fulani, basi apewe yale maelezo yote ya msingi, ili mradi tupunguze utitiri wa watu kwenda mahala pasipostahili. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa jinsi ambavyo serikali imeendelea kutekeleza kwa kasi kubwa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023/24, mpango mkakati wa mahakama 2020/21, 2024/25 na ajenda 2030, hususan lengo endelevu namba 16 linalohusu amani na haki na taasisi madhubuti. Kujengwa kwa vituo jumuishi vya kutolea haki mahakamani kumeletea heshima kubwa Tanzania na mahakama ya Tanzania, ambapo miundombinu ya kisasa mahakamani imechangia kwa sehemu kubwa sana kutatua changamoto zilizokuwa zinatatiza mahakama ya Tanzania kutoa haki kwa wakati, hasa kwa kutumia visual court proceedings. Imeongeza sana utekelezaji wa majukumu yake na kuwafikia watu kwa karibu kwa haraka. Maboresho makubwa yamepunguza idadi ya kesi za jinai na madai, na mahakama yetu imeanza kuvutia utalii, wakiwemo wadau wa nje na wanaoomba kuja kujifunza. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tu kwamba hata magereza kwa miaka mingi walikuwa na mafuriko au idadi kubwa sana ya mahabusu inazidi kupungua kwa kasi. Sasa Mheshimiwa Rais, ili kuendeleza azima yako ya kuona ofisi yangu na taasisi zote za kisheria za serikali nchini zinaondokana na changamoto ya miundombinu ya ofisi, ninawasilisha tena ombi maalum la serikali kuendelea kuimarisha miundombinu ya utoaji haki kwa kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga vituo jumuishi vya taasisi za serikali zinazotoa huduma za kisheria, Government Legal Institutions Integrated Centers GRICs. Kwa kituo kimoja kijumuishi kutumiwa na mawakili wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka na wadau wake. Vituo jumuishi vinavyojengwa Ilemela, Mwanza, Arusha na maeneo mengine tayari vimeonyesha mwanga jinsi inavyokuwa rahisi kwa mawakili wa serikali kuvifikia vituo jumuishi vya mahakama na kuwawezesha wadau na wananchi wanaohitaji huduma za taasisi za serikali kuhudumiwa kwa muda mfupi na kwa ubora wa hali ya juu. Aidha, vituo hivyo vitapunguza gharama za uendeshaji wa ofisi kwa wadau kwa kuepusha ulazima kwa kila taasisi kujenga au kupanga jengo lake. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kutoa ahadi kwako Mheshimiwa Rais na kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wengine kwamba Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji haki na kwa namna ya kipekee hususan haki jinai. Ni rai yangu kuwa ili maboresho ya mfumo wa haki jinai yafanikiwe, wananchi na wadau wenye dhamana ya kufika mahakamani na kwa wadau wenye kutoa ushahidi na maelezo waungane nasi na kutoa ushirikiano wa dhati katika michakato mbalimbali inayoendelea katika kuboresha mfumo wa haki jinai na taasisi zinazohusika. Pia niwakumbushe tu kwamba jitihada hizi zote zitazaa matunda kwa kila mmoja na kila mdau, wakiwemo wananchi, kuepukana na vitendo vya rushwa ambayo ni adui mkubwa wa haki. Nawatakia kila la heri ya mwaka mpya 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na kushukuru sana Mheshimiwa.